Alikuwa amepata kibali machoni pa watu waliomuona.
Kotere arukaunit Esta ainak achamakinet a ngitunga anakonyere ngitunga lu etei ngesi.
Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero
Tayara jik Esta lokapolon lo enyaritae Asuero.
katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndiyo mwezi wa Tabitha,
Itememe ka elap lo a ngitomonok akwaar elap kangolo yara tooma lokapolon ngolo.
mwaka wa 7 wa kumiliki kwake.
Ngikaru ngikanikare araya achamakinet anikeng.
17.
Ngatomonok ngakan-karei.
Mfalme akampendeza Esta kuliko wanawake wote.
Abu ekapolon tominak Esta atudwang ngabe ngapesur daang.
Naye akapata neema na kibali machoni pake
Todukou Esta aina achamakinet ka ajokanu alokariret ngakonyere Akuj.
kuliko mabikira wote.
Akidwang ngapesur daang.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya.
Maneno iko hapa.
Eya ngakiro ne.
Sema maneno iko hapa.
Tama iyong eya ngakiro ne.
Salimia aliye karibu na wewe, mwambie maneno iko hapa.
Kimaleki kinyet kon tama iyong eya ngakiro ne.
Mwambie leo kuna jambo.
Eya ngakiro eya akiroit akwaar na.
Nimesema usalimie mwenzako.
Abala iyong kimaleki kinyet kon.
Hata kama umekasirika, jilazimishe.
Teni kingoit iyong kimaleki kinyet kon.
Mwambie leo ujumbe uko hapa.
Eyei akiroit Akuj akwaar na neke.
Haleluya.
Haleluya.
Mwambie leo kuna ujumbe.
Eyei akiroit akwaar na.
Nataka umsalimie.
Asaki akimala iyong teni kingoit kimaleki kinyet kon.
Nataka umuite Esther.
Asaki Esta.
Muite Esther. Haleluya. Hata kama ni mzee, muite Esther.
Esta.
Kwa sababu Mungu aliye hapa leo ni Mungu wa Esther.
Akuj na eyei akwaar na arai Akuj a Esta.
Maandiko ya Bwana inasema hivi.
Ebaasi ngakiro na ekapolon kwana.
Esther alikuwa mtoto wa mjomba wake Mordekai.
Esta eya arai ikoku nacheni a Modekai ikoku nakaatokeng.
Na Mordekai alikuwa katika nchi ya ugenini.
Modekai ayei Modekai akopit na arai akipenyo arai.
Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akawa chini ya mfalme anaitwa Asuero.
Toloto Modekai toloto toliwor mini kwap ekapolon enyaritae Asuero.
Bwana Yesu asifiwe. Bibi wa mfalme Asuero akamkasirisha.
Abu akapa aberu a Asuero kitongolo kijong.
Asuero akasema sitaki huyu bibi.
Tama Asuero nyesaki ngesi aberu na.
Haleluya.
Haleluya.
Na akasema wasichana wote warembo
Na tama ngapesur daang na kemusia ka kijetunai.
wakuje wafungiwe kwa nyumba,
Togolokino ngapesur na kemusia kanguna kai.
nichague mwenye nitataka pale.
Ateni toseuna na asaki kaneni.
Wasichana wale ambao ni warembo wakaitwa, wakafungiwa kwa ile nyumba.
Ngapesur naajokak kitogolokino kai.
Pale pale Mordekai alikuwa ndani.
Tooma neni eyei Modekai neni.
Na Mordekai alikumbuka ya kwamba ako na msichana wa mjomba wake
Tochita Modekai atamar eyei anacheni keng ikoku anakaatokeng.
ambaye huyu msichana hakuwa na baba wala mama,
Mam apese na mam apikeng, mam apakeng.
alikuwa amefiwa na wazazi wake.
Edauna apese na edauna ngitunga daang.
Maandiko yanasema mfalme, yaani Mordekai akaenda kwa mtu anaitwa Hegai,
Ebaasi ngakiro nakona. Modekai. Toloto Modekai toloto itwaan enyaritae Hegai.
akamwambia, akamuomba, hata mimi niko na msichana ambaye pia ni mgeni, si wa nchi hii.
Kilip tama. Teni ayong dang jik apese. Arai apese na
Akamwambia mlete, peleka kwa wengine.
tama kane yau. Toyar toma ngapesur Toloto togolokino toma kai.
Wakaenda wakafungiwa. Maandiko yanasema ya kwamba ikafika wakati ya mfalme kuja kuona wasichana, na kabla ya mfalme kuja kuona msichana mwenye ataoa,
Ebaasi ngakiro nakona. Tani akwaar na kona apolou. Ebuni ekapolon angolikin ngapesur. Eringa ekapolon ingolikin apese na ebuni
wale wasichana walikuwa wamefungiwa kwa hiyo nyumba
Ngapesur na kolong kitoto neni.
walitangulia kumpenda Esther.
Tominak toroto kitominak Esta.
Haleluya! Mambo ya Mungu ni ajabu.
Arai ngakiro na Akuj nakatalarak.
Mtu anataka kupendwa,
Itwaan esaki tominakinae.
akupende.
Tominakin kikiamurisha Akuj atamar tominakinai ekapolon.
Mtu anataka kazi, akupee hiyo kazi.
Itwaan esaki ekaas. Kiinak iyong ekaas ngolo.
Maandiko yanasema wasichana walikuwa wanatamani kuolewa na mfalme,
Ngabala akiroit Akuj asakete ngapesur nguna keut Kiloto yaru.
Hautaulizwa ni kabila gani, kwa sababu uko na kibali.
Ikijini ya
Hata ukienda Sudani watakupokea kama Msudani. Hata ukitoka Meru kama Gitonga, utapokewa hapa kama Mturkana. Hata ukienda Nairobi, utapokewa kama mtu wa Nairobi. Hata ukienda Eldoret, utapokewa kama Mweldoret. Hata ukienda Kisumu, utapokewa vile vile tu, kwa sababu ya kibali ya Bwana. Kibali ya Bwana hainanga ukabila, hainanga kabila. Kibali ya Bwana ni kibali. Maandiko inasema Esta alikuwa mgeni, Esta alikuwa mgeni. Halo, hata Mordekai alikuwa mgeni, na Mordekai akasaidia Esta
Abu Mordekai kingarak Esta.
kuonana na mfalme.
Akingolikin ekapolon.
Erara ya wapi?
Elara nyali elara.
Umeingia Sudani mara ngapi?
Iloto yo Sudani ngala pariangai.
Eh?
Ape moja.
Lini? Nani alifanya uingie?